Mheshimiwa mbunge alinitonya kwamba ulitokea moto ambao umeathiri biashara pamoja na umeathiri maisha na biashara pale hapa mjini, nyumba pamoja na biashara. Na nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe na timu yako mlienda mkawafuta machozi kidogo wa wananchi wale waliopatwa na madhira hayo. Niliambiwa ulishawapatia kiasi, basi tutadabo na mimi nitakuongezea ili udabo huo mkono uliowashika Wanatanga waliopatwa na madhara hayo. Kwa hiyo tutawasiliana na katibu ili tuweze kudabo, tuwaongezee utaratibu wa kuwafuta machozi kidogo kama ambavyo mmekwisha kufanya. Lakini niwapongeze na wadau wengine. Mlisema ni nani ambao walishafanya? TRA. Na nimeambiwa TRA na wenyewe walienda wakawashika mkono watu wetu walioathiriwa na moto huo. Nitoe rai na taasisi zingine ambazo ziko hapa Tanga, na ninyi waungeni mkono TRA, sekta binafsi mlioko hapa, na ninyi wasilianeni na mkuu wa mkoa, muungeni mkono kama ambavyo TRA wamefanya, ili wenzetu wale waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Ninatambua kwamba tuna maeneo mengi ambayo tutahitaji tuendelee kuyaboresha, Mheshimiwa Waziri, yale ambayo hata wizara na mlengo huo inahitaji msukumo zaidi. Basi tutakapokuwa tumemaliza, mtaleta yale ambayo yanahitaji msukumo, mtaleta yale ambayo yanahitaji coordination ya sekta zingine. Sisi ofisi ya Waziri Mkuu kwa majukumu yetu ya kuratibu shughuli za serikali tutaweza kuratibu na sekta zingine ili msikwame kwenye haya ambayo mnataka yafanyike. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimalizie kwa kumpongeza tena Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hatua hii kubwa ambayo imefanyika katika eneo hili la elimu. Ni hatua kubwa, na mimi niwaambieni mageuzi haya anayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa wale wanaofuatilia historia ya nchi yetu, kwa mara ya mwisho yalifanyika mwaka 1964 au 67, enzi ya rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alipoondoa kile kilichokuwa kinaitwa kumaliza darasa la 4 na kwenda kwenye utaratibu wa sasa huu ulio wa darasa la 7. Na sasa tunakwenda kuondoa kinachoitwa kumaliza darasa la 7, kumaliza shule ya msingi. Na kimsingi hatuongezi madarasa ya shule ya msingi. Tunachotaka tunasema elimu ya msingi, elimu ya lazima ya mtoto kukaa shuleni itakuwa mpaka kidato cha 4. Lakini shule ya msingi hatuiongezei madarasa. Niliongea na wazee wangu wafugaji kule, wakaniambia sasa mnataka mtoto awe anakaa madarasa 10 shule ya msingi tu? La hasha. Hatuongelei kuongeza madarasa yaliyokuwa shule ya msingi kutoka 7 kwenda 10. Tunamaanisha elimu ya lazima shule ya msingi ya mpaka darasa la 6, lower secondary kidato cha kwanza mpaka cha 4 kama ilivyokuwa, na hayo yanakuwa madarasa 10. Nimalizie kwa kuwapongeza kwa mara nyingine Wizara ya Elimu kwa kusimamia vyema maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na niwapongeze kamati ya Bunge wanaoongozwa na binti yenu Mheshimiwa Husna na kamati yote, ambapo na mbunge wa jimbo ni mjumbe wa kamati na wabunge wengine wote wanaosimamia sekta hii. Niwapongeze Wanatanga kwa maandalizi ya maadhimisho haya vyema wakiongozwa na mkuu wa mkoa. Hongera sana mkuu wa mkoa. Maadhimisho yamefana. Nilitamani nipite maeneo mengi, hata maeneo mengine nilitoka kidogo nje ya ramani iliyopangwa ya kutembelea kwa jinsi yalivyokuwa yanavutia.
Na niwaambie waandaaji wote hata ambako hatukupita, mmefanya jambo jema sana, hongereni sana. Tumejionea, tumeridhika, hongereni sana na endeleeni na kazi ya kusukuma mbele ubunifu huu. Baada ya kuyasema haya, sasa natamka rasmi kwamba maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu kwa mwaka 2026 yamehitimishwa rasmi na niko tayari kwa ratiba nyingine inayofuatia kama mlivyojipanga. Asanteni sana.
Wote tuinuke tumpigie makofi mengi mengi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Maadhimisho ndiyo tayari rasmi sasa yamefungwa na mtendaji mkuu wa serikali ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameeleza mengi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba keti na waheshimiwa viongozi wote na washiriki wote.
Miongoni mwa mengi aliyoeleza ni pamoja na swala la elimu ya lazima ya mtoto wa Kitanzania kwa sasa ni kidato cha 4, sio ile ya awali waliokuwa wamezoea ya kidarasa la 7.
Mara baada ya hotuba yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba sasa uridhie kama ulivyosema uko tayari kwa ratiba inayofuata, na ratiba hiyo ya kwanza ni tukio maalum la kuelekea mashindano ya dunia ya ujuzi, yani World Skills Competition.
Na kwa sasa itakuwa ni lazima mwanafunzi yeyote asome kuanzia darasa la kwanza mpaka la 6 na baadaye yale madarasa 4.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maonesho haya ya wiki ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu mwaka huu yanafanyika kipekee kabisa kwa sababu Tanzania imekuwa mwanachama wa mashindano haya ya kimataifa ama ya dunia ya World Skills Competition.
Kwa hiyo ni lazima asome madarasa 10. Hiyo ndio itakuwa elimu ya lazima. Ndio moja kati ya mabadiliko ya mtaala mpya wa elimu ambao ulifanyiwa maboresho mwaka 2022, na ndivyo itakavyokuwa hata mwakani wanaanza utekelezaji huu rasmi.
Na hivyo hawa vijana wanaopita mbele yako wanaenda kupeperusha bendera ya Tanzania huko duniani kwenye mashindano kama haya ambayo yamefanyika hapa Tanga kuanzia tarehe 14 mpaka hii leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye maonyesho haya ambayo ndio kilele kimefanyika.
Lakini pia ndipo ambapo elimu ya amali nayo inapata nafasi zaidi kwa ajili ya utekelezaji wake.
Sasa karibuni vijana, tafadhali kwa haraka sana.